Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee tena update nyingine hii hapa inamhusu Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize bwana, baada ya kudondosha ngoma yake masaa kama 9 hivi yaliyopita ambayo inakwenda kwa jina la Ushamba, ambapo mule ndani bwana, kama unavyofahamu ni kwamba alimedondosha madongo, na yale madongo kama umecheki video iliyopita basi utakuwa unaelewa kabisa kuna dongo lilikuwa linamhusu Chibu Day Diamond Platnumz, lile la kwamba halina meno ilo Simba zee, acha tuligalagaze, kila likipata demu lazima litangaze. Bwana, huo ni ushamba. Hii ni ngoma ambayo, huu ni mstari ambao moja kwa moja ulikuwa umemlenga Diamond Platnumz. Sasa baada ya kudondosha mstari huo ni kwamba Harmonize ameona kama vile controversy zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi sana, kama vile watu wanamwambia kwamba bwana, humu ndani mbona umemponda Diamond na nini na vitu vingine kama hivyo. Akaamua kama vile atake radhi, lakini anaomba radhi huku anauma alafu anapuliza. Yani ni kwamba amedondosha kipande cha video ambacho kinazungumzia kipande hicho hapo. Yani hicho kipande ambacho kilikuwa kinamlenga Diamond amekiposti Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kule, akaweka hiyo video alafu pale chini akaweka caption sasa, ambayo ile caption ndio inaonyesha kabisa kama vile alikuwa anauma alafu anapuliza kama anataka radhi, alafu vile vile kama vile bado anamzidi kumkanyagia Mondi. No. So kitu ambacho amefanya Harmonize ni kwamba ameandika kwamba don't take it personal, nothing but entertainment, na ninaijua kweli raha ya utani ufanane na ukweli kidogo. Afa kaka emoji pale za kukimbia, let's go street anthem, ushamba out now, Konde Gang for you. Bwana. Ni kwamba hapa amemaanisha kwamba bwana usichukulie hivi vitu serious sana, si lolote bali tu ni utani. Na pia vile vile akaendelea kwa kusema kwamba na pia vile vile ni utani na ni burudani, na burudani naijua kweli, raha ya utani ifanane na ukweli kidogo. Bwana, huu ndo wimbo wa taifa. Alafu akaandika pale ushamba out now, alafu akaweka pale hashtag Konde Gang for you. So ni kwamba bwana kama vile Harmonize ameamua kama vile anaomba msamaha alafu bado anazidi kukanyagia. Hiki ndio kitu ambacho kimehappen masaa kama vile dakika 46 hivi zilizopita, ambapo comment pia zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiwa wanamsifia Konde Boy, wanasema kwamba bwana we mshamba, we mshikaji ni mshamba vibaya mno na vitu vingine kama hivyo. Mshikaji hapa mwingine amekuja hapa anafahamika kwa jina la Ino Logan TZ ameandika kwamba ha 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 ha, mimi wa kwanza kucomment bwana. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba mbona kama vile umemwiga Dai huyu, sijui ataacha lini. Yaani watu bado wanampondea pondea na vitu vingine kama hivyo. Comment zimekuwa ni nyingi kiukweli. Kuwa karibu na channel yetu ili tutakuletea mambo kibao ambayo yana happen, yanaendelea kati ya Mondi na Harmonize na update nyingine kibao. Cha msingi zaidi hakikisha una like, una comment na kusubscribe.